Mtoto Badi huyu hapa tayari.
Eh.
Marioo, karibu sana mzee wangu.
Mhm.
Asante sana mzee.
For You ni wimbo ambao unafurahiwa sana kwenye harusi. Mi sometimes naenda kama MC Ambua
Yeah.
Eh, bwana MC Ambua hiyo.
mwenzio.
Ah.
Hiyo mimi siwezi kutia neno.
Kwa lile bwana likipigwa lile goma lile, unaona kabisa yes, kweli
Mm.
Mhm.
vitu vimekubali. Ni mafanikio makubwa sana, hongera.
Asante sana.
Umekuwa na safari fupi na ni ndefu pia, kwa sababu kuna wakati watu walikuwa wanalalamika, mbona Marioo kama hakui, si kama hakui hafanyi kazi, lakini mitazamo ya watu bado inamuona kama ni msanii mdogo.
Mhm. Okay.
Na hii imekusumbua kidogo kwa kiasi fulani, maana ulikuwa unafanya vitu vikubwa lakini watu kama wanakutuliza. Kwa nini ilikuwa hivyo?
Yeah man.
Maana muda umepita, inawezekana labda ulikuwa unafahamu kinachoendelea.
Mimi nafikiri ni mitazamo, tunajua mitazamo inakuwa tofauti tofauti siku zote. Kuna watu wengine wanaweza kuona uko hivi, wengine wakakuona hivi. Sometimes unaweza ukapokea comments mpaka ukapagawa yani, kwa sababu wanaweza kukwambia hiki, wanaweza kukwambia hiki. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tulikotoka ni sio tulipokuwa.
Yeah.
Lakini pia goma kama For You, hata mimi nilivyomaliza kurekodi pale nikamwambia Aba, nikamwambia hii ngoma shughuli zote. Yaani shughuli haiwezi kuisha.
Lazima hiyo.
Kweli, na inachezwa sana.
Lazima ile goma lipigwe. Yeah.
Wanasema ina sound kama wimbo mpya wa Diamonds.
Mhm.
Kuna hiyo part ya sauti moja melody fulani hivi. Ni kweli wewe umesikia huo wimbo?
Nimejaribu kusikiliza lakini nafikiri ni aina tu ya muziki.
Ah, nini tempo fulani zimeenda namo.
Yeah, aina ya muziki. Unajua kama Zuku.
Eh bwana, mimi basi mimi naomba nipate burudani kidogo.
Hapo hapo kuna
Sababu nyimbo
Ah,
namna, yani kuna namna nasikia hivi.
for you kidogo. Basi mimi naomba tuipate burudani kidogo
si ndio?
Eh?
au rais wa Bongo Flava bwana, nimeomba bwana.
Unataka nini?
Hii burudani kidogo ya for you. Alafu licha hiyo nyimbo kupenda kwenye maharusi.
Mhm.
Eh.
Hii video bwana, yule Vixen yule mtoto wa Atitami yule, Atitina yule. Ah!
Kitu gani?
Mtoto akiarusha yule kwenye video ule. Oh, kama anaingia kwenye maji anaibuka hivi.
Ah ah.
Ah! Utaumia. Ah, mimi kaniku.
Umeelewa lakini hiyo sehemu nayoizungumza.
Kama zinataka kufanana.
Kama zinataka kufanana hivi, sio mbaya, usione kama inaleta shida, lakini nilikuwa nataka nipate mtazamo wa kitaalam, sababu wewe muziki ni shughuli yako, unauchora, unaandika, na ukisikia vitu kama hivyo sikio lako linasikia haraka zaidi.
Yes, lakini mimi nadhani kwamba yes. Mhm. Yeah, sure. Yeah. Nafikiri kwamba sana sana nachangia kutokana na ile production.
Yeah.
Yaani ni aina moja ya muziki. Unajua sometimes zile beats muda mwingine wanachukua tu zile kit yani.
Okay?
Yaani zile percussion huwa zinachukuliwaga.
Ah.
Ziko tu mtandaoni zinachukuliwa zinawekwa, kinachobadilika tu ni muziki, chord nini key na kila kitu. Kwa hiyo hiyo nayo pia inachangia kufanana ile muziki. Na kwa sababu ni aina moja ya muziki. Sawa sawa na kama yale maragatoni. Unajua kusikia nyimbo kama zile katika. Unakuta nyimbo zote ziko vile vile zinabadilika tu chord. Au kusikiza labda manyimbo kama Machibonge yani. Chibonge ukisikia labda ile kama nyimbo ya Winnie Adoado, kuna nyimbo ya Sarafina ametoa juzi.
Mm. Eh.
Yaani zile lazima zifanane kwa sababu zile sheria yake ni kwamba lazima kiti ziwe vile vile.
The baddest, yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa imetokea hivyo.
Kiti zozote. Eh bwana, kwa kukaa sana hapa na wewe una produce ni maana unataja maneno mazito kitaalamu kidogo.
Ah, huyu ndo shughuli yake.
Yeah.
Ah, na una produce pia ngoma eh? Eh
Yeah, na produce pia.
Hiyo ndo shughuli yake mzee wangu.
bwana hii. Hey, hey, hey.
Yeah.
Eh bwana, kumbe kule kuingia chini ya uvungu wa gari uko unajichelewesha. Huko.
Ama pianos, ulisafiri kwenda South Africa na kuna watu walikuwa wanazungumza kifundi kidogo, wakisema Marioo amefuata mafundi wa muziki huu, wamemtengenezea muziki.
Yeah. Yeah.
Naam.
Na wakati zinatoka toka mapiano bado goma lako lilikuwa linaendelea kusikika.
La Mama Amina.
Yeah, sure.
Ehe, na hiyo sababu ni ina sound yenyewe kabisa.
Yeah, kabisa.
Baada ya hapo zimetoka nyingi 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 nyingi.
Mhm.
Uli feel proud ku inspire baadhi ya watu kutoa aina ya muziki huo, ama kuna namna uliona da kama nimewaingiza chaka hivi wauni?
Mhm. Hamna feel proud kwa sababu kwanza mimi binafsi napenda sana karata yangu ninavyoicheza na kuwa nafaa tofauti tofauti, yani kama draft. Nikitoka hapa na danda hapa naingia hapa naingia hapa, kwa maana kwamba tumetoka kuzungumzia kuhusu sound.
Yeah.
Nyimbo zangu ninavyozitengeneza napenda ziwe tofauti tofauti. Na ukijaribu kuangalia kwa mfano Dark Gumu nilioanza nayo ni tofauti kabisa na Ifunanya, tofauti si Manyaku, sijui Waue,
Favorite song of all time.
Oh yeah.
Yeah.
mpaka wao na nini. Kwa hiyo nilivyosikia sound ya mapiano nikasema hapa kwenye hii sound naweza nikapata beat ya namna hii, nikiingiza kindengeleko kuna jambo litatokea. Kwa hiyo ikaja ikawa kitu kikubwa sana. So sio kitu kibaya na watu wengine pia kufanya na nini, lakini kiukweli kabisa,
Ile inatisha sana. Mm.
Yeah.
yani to be honest, ile sound ya mapiano wenyewe ndio wanajua kuipiga vizuri.
Mm.
Of course, na ndio maana hata muziki wako ulikuwa na sound tofauti sana.
Yeah, sure.
Lakini mbona umeenda mablaza ile kukuru kuku kuku abu kaka.
Mwanao vipi yule? Nani
JCW?
JCW?
Yeah.
Alifanya introduction nzuri sana kukualika kwenye ile cycle yake. Bado uko naye ama
Unazungumzia Deep Fighter?
hapana? Johannesburg.
Aha.
Joburg, yes. Joburg something, yes.
Jobeg. Yes. Jobeg sasa sio mtu mmoja. Ni tuseme kama ni management yangu mimi.
Ah.
Ambao uko nayo mpaka sasa.
Yeah, mpaka sasa hivi niko nao.
Tangu wakati ule wamekutambulisha pale
Yeah, na project yetu ya kwanza nilikuwa ile Mama Amina.
Mama Amina,
Ah, mzigo wewe.
Yes.
walifanikiwa sana.
Yeah, sana.
Na wao pia ni wao.
Wow.
Oh yeah.
Wao pia ni wao.
Wao ni wao. Yeah.
Wao pia ni wao.
Kiukweli kabisa, JCW kuingia kwenye muziki wangu, unaona kabisa kuna kitu kimeongezeka.
Kweli.
Inawezekana jambo ambalo ulikuwa unalizungumzia wewe baada ya kuingia wao, ukubwa ukazidi kuonekana, zile safari.
Kuna ukubwa hivi umeona ya.
Yeah.
Na licha pia vitu kuongezeka kwa walivyoingia wao, na kuna watu wamepunguzika pia kama kina D Fighter.
Yeah.
Eti Defite imekuwaje? Nimesikia hiyo.
Defender kiukweli, yes, sasa hivi sifanyi kazi. Na inatokea kibinadamu sometimes kuna vitu tofauti tofauti vinatokea na nini na nini, lakini mwisho wa siku sifanyi naye kazi.
Eh bwana, unajua sio mchezo, mimi naenda kupata passport yangu ya kwanza na kutana naye kuna D Fighter leo tuko uhamiaji pale tunaenda kupata passport bwana,
Yes.
Yeah.
kapambana lakini sasa mbaya kwa sababu naona na magari magari kidogo.
Yeah.
Video ya wao imetoka, nimeona watu wakizungumza vizuri.
Mhm.
Ndio napitia comment hapa.
Yeah.
Ehe, mbona nani liwe idea ya video pia utofauti wake watu wameisema vizuri sana.
Mhm. Yeah, nashukuru sana, asante.
Niambie kuhusu video.
Kiukweli kwanza nashukuru kwa sababu nimepokelewa kiukubwa sana na watu wengi wamefurahi kuona kwamba tumeweza kuleta mandhari fulani ya tofauti tukiwa hapa hapa nyumbani. Ndio ni video ambayo 100% tumeshuti hapa hapa nyumbani. Tumeshuti Kisarawe, tumeshuti Posta, tumeshuti Jangwani pale kwenye mabati mabati, tumeshuti Sinza, tumeshuti Tabata, lakini tumeshuti hapa hapa nyumbani. So watu wamepokea kikubwa sana video, na hata Ivan alikuwa kunipigia simu hapa. Ananiambia ndugu yangu Ivan director wa shoot,
Nani?
Naye Taifa
ananiambia ndugu yangu simu nyingi sana.
Sure.
Nikamwambia hongera, umefanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo nimefurahi kwa mapokezi, na kila siku nawaahidi watu wangu kwamba bwana, mimi nimejipanga vizuri na nimejipata, so kaeni mkao wa kula kuenjoy muziki mzuri na vitu kama hizo.
Oh yeah. Baada ya kujitafuta sana.
Baada ya kujitafuta sana,
kajipata na kwenye muziki watu wanaenjoy kweli, kusema za kweli.
Eh?
baada ya kujitafuta sana, na unajua nilikuwa nimewa promise kwamba tarehe 18 iliyopita hii nitaachia ngoma nyingine, lakini kutokana na nilichelewa kutoa hii video sijafanya hivyo, lakini kwa sababu video ishatoka, anytime from now.
Ngoma za Marioo atami.
Sure.
Yeah.
Walisema Marioo analia sana na nini, lakini baadaye tumewa prove wrong.
Tumeona manyimbo ya kuamsha.
Yeah, sure.
Watu tumeamka kinoma.
Yeah.
Uje kulia unaanzaga mwanzo kwa una hela. Unalialia nini? Mambo kisha kwa mazuri unavaa meno.
Hii inabidi tui perform kidogo iwao.
Kabla hajaiperform kwanza.
Mwanao si umemwona huyu hapa huyu?
Yeah, mtu mbadi kabisa.
Sasa vipi unafikiri
Ngoja basi kabla hajaiperform bwana, kitu nataka nikiulize. Unajua sasa hivi kuna kitu kinaendelea, mambo ya King of New Generation.
Aka, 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 aka.
Umeiona hiyo hashtag?
Umeiona hiyo eh? Sasa ujue generation hizi zina heka heka kidogo. Wewe unajiweka katika kwenye ule king wa new generation, wewe unajiona new generation.
Generation ipi? Alafu kuna father of new generation.
Kuna
Hata fadha hiyo ulimwengu wao wengine huko watu wa kula plap wao.
Ah, umeona sasa?
Waimbaji.
Yeah, sawa mzee.
Nimekanyagia itifaki bwana, wewe ngoma ngumu washikaji zangu msimaini. Eh bwana, kwenye mambo haya ya kuimba kuna King of New Generation. Bwana, kuna watu wanasema wewe, kuna watu wanasema huyu, kuna watu wanasema huyu. Wewe unajiweka wapi mkali wangu?
Kwa mfano mimi nitakwambia kitu kimoja.
Ndio?
Brother wangu huyu hapa, brother Mbua,
Abdallah.
Yeah.
sisi tukiwa tunakuja anakuwa anatuona kabisa tunavyo hustle mpaka tunavyo.
Sure.
That's why ameweza kuniuliza kuhusu mimi, watu walivyokuwa wananichukulia na nini, anajua kabisa. So mimi hilo swali nataka nimrudishie yeye.
Ni rais wa Bongo Flava.
Anajua kuhusu generation zote.
Ehe. Ehe.
Kwenye hii generation sasa hivi, yeye ni nani anamvalisha kipawa?
Eh. Pazuri hapo.
Na mnafikiri nitaweza kujibu hilo swali?
Pazuri hapo.
Eh?
Ndio mnigombanishe na watu wangu.
Rais unachagua upande.
Ah, yeye swali kaulizwa kalitupa kwangu.
Basi ndio.
Wewe ulikuwa unamuuliza nani swali? Nani ulikuwa unamuuliza swali?
Namuuliza yeye, ila tumefanya triangle, tumefanya triangle.
Aya, endelea.
Bwana nani kuna mambo ya king au kila mtu awe king.
Wow. Wow, wow, wow.
Sasa hii itakuwa empire gani bwana? Kila mtu king.
Eh?
Hapa na generation ya kina Marioo.
Yes.
Hasa kwenye yake hivi unavyoona.
Marioo hapo ana watu wake wamefuatana
Kwenye generation ya kina Marioo.
Kama nana lemu taje kidogo rais yule.
naye. Wakina Jemerodi hapo, wakina nani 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 na akina nani.
Ehe. Kwani kina nani?
Alafu kuna generation Marioo unajua amekaa muda mrefu. Yaani tusema new generation wameshazaliwa vijana wengine baada ya Marioo.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua hata miaka inavyohesabikaga inahesabikaga 10, 20, 50. Yaani huwezi kusema kila siku generation.
Huyu ameshafanya hit song nyingi, ameshakaa kwenye game muda mrefu, ana ma hit song.
Kwa hiyo kwenye new generation haipo.
Mtu kama Mama Amina unazungumza kitu tofauti.
Ya mwaka jana tu hiyo.
Alafu kuna watu ambao sasa hivi wanajitafuta kuelekea kwenye haya mafanikio.
Kwa hiyo ni king of new generation.
Sasa mimi labda kinachonichanganya tu ni hiyo generation EP. Kama ni hii generation ambayo bado tuko nayo, tuendelee basi kumpa hii miaka mingine mingapi?
Yake.
Miaka 10 mingine.
Ada.
Sio ama?
Hapana. Rais umemuunya maneno.
Wow. Wow, wow, wow.
Wow.
Vipi bwana eh?
Wewe wasema.
Mimi nilikuwa najaribu kudadavua, lakini yeye atakuwa na majibu mazuri
Yeah.
Ila wewe unaonaje ila pia hata kwenye nani ujue kwenye hii generation yako wewe unajiona, ujue kuna ile bwana mimi najiona sepewi baby.
zaidi.
Unajua zile.
Of course kwenye generation yangu mimi ndo mzee. Yaani mimi ndo king kwa hii generation sasa hivi.
Wewe ndo mzee.
Kwa sababu gani nitakwambia?
Ndio naomba sababu hizo.
Kwa sababu kwa mfano mimi hapa ukiniweka na watu wa generation yangu, mimi nawazidi kwa na hits nyingi.
Muda kwenda mjini huu. Ndio.
Kwa sababu tunachozungumzia ni muziki. Na muziki ndo tunaofanya.
Ndio.
Na unaweza ukatoa muziki lakini watu wasiupokee, wasiupende. Mimi na idadi kubwa ya ngoma nyingi ambazo zimependwa sana na watu. Yes. Hata kama kwenye shows, unajua sometimes hata mimi mwenyewe au mashabiki kuna muda nakuwa na surprise. Sio kama naelewa vizuri.
Ndio.
Ninavyo perform pale. Kila goma ninapokuja wanashtuka sema, "Eh bwana, kumbe hili lilikuwa la kwake. Hili lake." Hata kama anajua ni ya kwangu.
Ndio.
Kwa sababu zimepangana nyingi sana afu zimefanya vizuri sana.
Mahiti kibao.
Yeah. Then pia alafu chengine nitakachokwambia,
Lakini hapo hapo pia watu wengine wanakutoa uking. Jitahidi toa album.
albamu nitatoa.
Maana una album wala EP. Kwa hiyo kwenye uking ni kama nataka nikutoe.
Albamu nitatoa. Chengine, hii kama mimi nimevalishwa na mashabiki kwa sababu mimi nimetokea mtaani moja kwa moja.
Kabisa kabisa.
Hakuna watu ambao walikuwa na majina makubwa au wasanii au rebufani ambao imenichukua mimi kumsogeza mpaka hapa.
Sawa sawa.
That's why mimi nimeapishwa kukaa kwenye hiko kiti. So mimi mwenyewe pia hiyo naikubali kwa sababu haipingwi au inapingwa mzee wangu.
Ba Inapingwa vipi bwana? Hiyo crown wamekupa mtaani.
So I'm the king of new generation.
Mimi watanipa baluni.
Bana bana bana, njoo kidogo bana, pata hata verse moja ya wao bana. Sama, fanya kitu hapa, fanya kitu hapa mzee wangu. Usio Marioo akiwa anaondoka hapa, asiondoke kinyonge.
Wow. Wow, wow, wow.